Jambo la kwanza tutaangalia maombi kwamba ni sehemu ya mtu kuhusiana na Mungu au kuwa na mahusiano na Mungu. Ni sehemu ya kuendeleza ushirika kati ya mwamini na Mungu au kati ya mtu na Mungu aliye baba yetu. Namna gani mtu anavyotambua nafasi yake kama mwana na Mungu kama baba yake. Lakini kabla tujaenda sehemu hii, tutaangalia sehemu ya kwanza kwamba Mungu tayari anajua mahitaji yetu hata kabla hatujaomba. Isaya sura ya 65 mstari wa 24 anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Tunapokuwa tunamwomba Mungu, tunapiga magoti tunamwomba Mungu, sio kwamba tunampa taarifa Mungu kwamba sisi tuna mahitaji 1, 2, 3, 4, 5. Sio kwamba Mungu hajui kile tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Mungu tayari anajua kabla hata tujaomba. Mungu anajua uhitaji wa moyo wetu. Mungu anajua ratiba ya mwanadamu aliyemuumba na anautangaza mwisho wa mtu kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoomba sio kwamba tunampa Mungu taarifa kwamba unajua Baba tunahitaji ya 1, 2, 3, 4, 5. Baba wa damu na nyama, kabla hujamuomba fedha ya ada, fedha ya nguo, anajua tayari una uhitaji wa hivyo vitu. Tunajua kwamba watoto wetu wana uhitaji wa hivyo vitu. Tunajua watoto wanahitaji kula, kulala sehemu nzuri. Tunajua watoto wanahitaji ulinzi, si ndio jamani wapendwa? Kwa hiyo Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye ni muumbaji wetu, Isaya 65:24 anasema kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Anajua mahitaji yetu. Sasa tunapoomba, sababu kubwa ni kuendeleza ule ushirika na Mungu na kutambua uwepo wake maishani mwetu. Maombi ni mahusiano zaidi na sio mahitaji tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 27 mstari wa 8 anasema, uliposema nitafuteni uso wangu. Yaani Mungu aliposema, Daudi anasema, Mfalme Daudi anasema, Mungu aliposema utafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana uso wako nitautafuta. Kwa sababu kubwa ya mwanadamu kutafuta uso wa Mungu ni kwa ajili ya kufanyaje? Ya ili Mungu ajifunue zaidi kwenye maisha yetu. Ni ili kuwe na mahusiano zaidi kati ya mtu mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uso wa Mungu umejificha kupitia magoti. Mtu anapokuwa katika chumba cha siri akiomba, uso wa Mungu umejificha kupitia maarifa ya kweli ya neno lake yanayojifunua kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 tunaona Yakobo anawaandikia kabila 12 wale waliotawanyika Israeli. Anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye nia wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili, enyi wenye mindset, wenye akili mbili mbili. Yakobo anawaandikia haya makabila 12 ya Israeli waliotawanyika kwamba wamkaribie Mungu naye atawakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la kuomba ni kuwa karibu na Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu kila anayeomba huwa anazungumza na Mungu, anazungumza na Baba kama mtoto, na kuna mazungumzo kutoka kwa Baba kuelekea kwa nani? Kwa mtoto. Kwa hiyo kuna mazungumzo, kuna majadiliano, kuna maelekezo ambayo tunayapokea kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Hata kama jambo la muhimu, hata kama Mungu anajua tunayohitaji kabla ya kuomba, lakini Mungu muda mwingine anaturuhusu kusema, kujieleza mahitaji yetu kwake. Tumesoma pale kwenye Isaya 43 mstari 26, Katika ahadi ya matengenezo juu ya wana wa Israeli, katika hali ya matengenezo na ulinzi, anasema unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yake. Kwa hiyo Mungu anatambua kwamba kuna wakati lazima mtu mwanadamu amkumbushe Mungu, ajieleze mbele za Mungu ili aweze kutambua kwamba yeye tegemezi lake ni nani? Ni Mungu. Mwanadamu anapaswa kuhojiana na Mungu, kupeleka mahitaji yake mbele za Mungu, hata kama Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla tujaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 33 mstari wa 3 tunaona kuponywa kwa nchi au watu wa Mungu baada ya adhabu na magonjwa mengi. Mungu anamtuma nabii wake Yeremia, anasema niitee nami nitaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Taifa la Mungu lilikuwa linapitia hali ya uovu, hali ya dhambi, hali ya magonjwa, hali ya adhabu, hali ya kuteseka. Mungu anamwambia Yeremia, niiteni nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Kwa muda wote Mungu anapotaka kuwaponya watu wake, kuwarehemu, kuwasamehe, muda wote Mungu anapotaka kuondoa uovu, Mungu anataka watu watambue kwamba hapa tumekosea, tunamhitaji, wa acknowledge uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, watambue rehema na neema na masamaha ya Mungu kwenye maisha yao, ili Mungu adhihirike kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anaambia nabii Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, baada ya hapo Mungu kuitika pale walipomwita, Mungu aliwaponya, alirejesha amani iliyopotea, aliwafungulia wafungwa waliofungwa, alisafisha maovu na akasamehe dhambi zao. Wafilipi sura ya 4, Wafilipi 4 mstari wa 6, Mtume Paulo anawaandikia watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko kule Filipi, yaani maaskofu na mashemasi. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Katika jambo lolote linalotokea kwenye maisha yetu, katika changamoto yoyote ile, katika hali yoyote ile ambayo inahitaji mkono wa Mungu uingilie kati, anasema msijisumbue kwa jambo lolote, ila kwa kufanyaje? Kwa kusali, kwa kuomba na kwa kushukuru, na haja za mioyo yetu zijulikane na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatambua kwamba tunapokuwa katika hali ya uhitaji au changamoto yoyote ile, tumwendee mbele zake na Mungu atatuonekania kwa namna moja au namna nyingine. Zaburi 50 mstari wa 15 anasema ukaniite siku za mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kuna siku zinaitwa siku za nini? Za mateso. Kuna siku zinaitwa ni siku za uhitaji. Anasema ukaniite siku za mateso, nami nitakuokoa na nitakuponya. Mungu anatarajia wakati wa mahitaji mtu mmoja anyanyue sauti yake. Waebrania sura ya 4, andika Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Amezungumza habari ya kukikaribia kiti cha rehema, cha neema, ili tuweze kupata rehema na neema itusaidie wakati wa mahitaji. Mahitaji ya mwanadamu tulionayo, tunahitaji rehema na neema za Mungu kwenye maisha yetu. Yesu Kristo alipokuwa katika mwili miaka 2000 iliyopita, tumeangalia pale kwenye Mathayo 7 mstari wa 7, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lengo la Mungu hataki tuwe tunaomba kwa sababu ya mahitaji tu, au pale tunapokuwa katika uhitaji au hali fulani inayohitaji yeye. Hapana, lengo lake tuwe tuna maombi yasiyokoma. Ndio maana katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Tunapokuwa tunaomba, sio kwamba tunaomba tunakuja kanisani tunaomba kwa sababu ya mahitaji fulani yanayojionyesha kwenye maisha yetu. Maombi yetu yanapaswa kuwa ni endelevu kwa sababu ya mahusiano tulionao sisi na Mungu, kwa sababu ya ushirika tulionao sisi na Mungu. Zaburi 105, Zaburi 105 mstari wa 4 Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hali ya kutambua na kutaka msaada kutoka kwa Mungu ndiyo kunaleta tofauti kati ya sisi na wanadamu, kati ya Mungu na wanadamu. Na yeye ni Mungu kwetu sisi, na sisi ni watoto, na yeye ni Baba, na kwetu sisi ni watoto. Hali ya kupiga goti na kumwomba Mungu, aidha ni kwa sababu ya kufanya ushirika, aidha ni kwa sababu ya kuabudu, aidha ni kwa sababu ya kusikia kutoka kwake, aidha ni kwa sababu ya kuwasiliana naye, aidha ni kwa sababu ya mahitaji tulionayo. Lengo kubwa au lengo kuu ni Mungu anataka tutambue sisi ni watoto, yeye ni Baba. Yeye ni Muumba, sisi ni viumbe viliumbwa vilivyotokana na yeye. Kuna mtu mmoja angalia pale kuna kutambua nafasi aliyonayo na nafasi yetu sisi kwake yeye. Ile hali ya sisi kuwa tegemezi kwake, pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote lile. Ndilo Mungu analolitaka kwenye maisha yetu. Tunapoomba tusiombe tu kwa sababu tuna mahitaji, lakini tuombe zaidi tukiwa tunataka ushirika pamoja na yeye, kufanya ule ushirika, kuzungumza, hali ya kuwa karibu na Baba yetu wa mbinguni. Hiyo ndio maana kubwa ya maombi, inapaswa kudevelop ndani ya mioyo yetu. Lakini sio tunaomba au tunafunga na kuomba kwa sababu tuna mahitaji fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba kwetu kunapaswa kuwa ni kuomba pasipo na nini? Na kikomo. Maisha ya mtakatifu ya kuomba, ya kuhusiana na Mungu, ni maisha endelevu mpaka pale unyakuo utakapokuja. Hata maisha mara baada ya kuishi maisha chini ya huu mwili unaoharibika huu na kuvikwa ile miili mipya, tutapaswa kuendelea kuomba tukiwa na Baba, tukiwa na Kristo katika hali ya umilele. Maombi ni mahusiano, ni fellowship, ni hali ya ushirika kati ya wanadamu waliokombolewa na Mungu ambaye